Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
You've been like a father to me. Umekuwa na father figure in a way that ume make sure sijaenda mbaya. Hapo umeact like a big brother. Ku make sure umeni guide, umeniongelesha nikasikia. Kuna time sikuwa nataka kusikiza kitu.
Na, nasema hivyo Sheila akiwa hapa. Ndio maana hiyo ukweli yote sikuamua kuambia Sheila 'cause nilikuwa na mizigo mingi sana. Kitu yenye nilikuwa nafikiria sana ni venye utakula.
Okay, hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate manze, na tunasemanga kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na tumesema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, sababu we want to release Sheila aende shule. Mambo mengine bado, kwa sababu kesi ya bibi ya Dickson na Dickson mwenyewe na Sheila bado, hiyo tunaikuku. Lakini tunataka tu release Sheila aende shule because of this, cause Sheila before aende shule tuko na live yenye itaingiwa siku ya Sunday usiku, na bado tuko na tutaenda mahali tukae na wao tuongee. But tuko na live ya watu kumadvise, watu kuongea na yeye, na akienda shule aende kwa amani. Na bado tunataka tuongee saa hii, Sheila aongee kitu yenye iko ndani ya roho yake, na pia Becky aongee kitu iko ndani ya roho yake. Tumeenda mahali, tumeenda kukaa tuongeleshane na wao kidogo, and this is the time yenye wako hapa, director waonyeshe. Na Sheila, leo niko na kesi na wewe. Nataka tu waambie mafans ukweli. Acha nikae katikati, songa hivi.
Huku kuna manini, sijui ni manini hizi za ng'ombe.
Sheila, wacha Sheila asonge. Sheila songa hivi. Mimi nataka kukaa katikati. Hapa. Nataka tu tuambiane ukweli Sheila. Kwanza mimi sitaki mic. Uko na mic? Mimi sitaki mic. Uko nayo?
Niko naye ndio hivi.
Mimi sitaki kushika hapo, jiweke. Jiweke. Ndio tuone. Direct uko sawa? Begi. Sheila, nataka kuwasalimia mafans kwanza ndo niseme hiyo kitu siwezi sahau. Salimia mafans kwanza.
Niwasalimie. Nianze unaanzanga.
Ah, wasalimie kwa jina lako hivi.
Hi guys, saseni mimi naitwa Sheila na nimeokoka.
Ngoja kwanza. Utoe kofia uonekane.
Hey.
Haonekani kwa uso. Umekata?
Kuna jua.
Nini iko na shida, leta shida.
Utaleta shida hiyo.
Wewe umeanza kuwa mkora. Unavaa?
Sini.
Oh. Eh, sema sasa tusikie ati.
Saseni guys, mko poa? Hata mimi niko poa. First and foremost, nitoe gratitude yangu kwenu. Support yenu, advice zenu. Though wengine mna advice mtu na harshness.
Wengine wanakutusi.
Bana,
Kuna juzi wakakutusi wakasema uende ukemboi.
Mimi hata hiyo sijui ni nini. Nyie endeleeni tu.
Lakini mafans wanakuwa, mafans wanatusi.
Mnakuanga na mambo.
Hao watu wangu, Becky, acha nikwambie kitu kimoja. Ukikosa tu sekunde 2 matusi utapokea.
Watu wako kitwana kwa na mambo.
Ukikosa tu sekunde 2 wanasahau uzuri yote yenye umefanya.
Yes, exactly. Mnasahau kila kitu yenye imekuwa afa like ni mnaendanga na upepo, but I don't blame you guys.
Okay, Sheila, nataka uambie watu ukweli hapa. Unajua kuna siku umenichomea hapa.
Kai.
Ukisema mimi napigianga mama yako simu usiku, ndio kesi mimi nimekuja tusoti hapa. Nataka uniambie ni siku gani nilipigia mama yako simu usiku na tuliongea nini? Mimi nataka respect.
Okay.
Ukweli useme.
Kitu
Na kama ni ukweli useme, sababu mimi sitaki ati nakuharass ndio useme ukweli. Sema tu ukweli, kusema ukweli Kito iko hivi na hivi. Kwa sababu watu hapa wamefikiria vitu tofauti, ati mimi ati wewe sasa venye inasemekana wewe uko na wivu na mimi nikiongea na mama yako. Sasa wewe ukasema hata wewe ulipigia mama simu usiku. Ambia watu nilipiga simu nikifanya.
Niongee nao, si ndio?
Eh.
Guys, iko hivi. Mbona mnapenda kumisunderstand mambo? Mbona msichukue vitu mambo venye iko? Nilisema anaongeanga na mama. Kwani kuongea na yeye ni vibaya? Chenye ilikuwa ni hiyo the day tulitokanga usiku. Hiyo day walinikujia.
Usiku.
Ilikuwa usiku, ilikuwa ishafika 12. Ni ukweli Kito?
Ilikuwa na nikapiga simu.
Ilikuwa ishafika 12. Lazima ange confirm kama tumefika home.
Ya, nilipiga nikauliza.
That was the thing. Na kitu ingine Kito anafanyanga, ana making sure kama tuko sawa, kama niko home.
Aliniambia anapenda kukimbia kimbia.
Yeah, imagine sasa umepata mtu. Kwani siwezi piga Mama Sheila niulize Sheila ako wapi? Anaendelea aje, ako aje? My true fan msijudge by that. So nilikuwa napigia huyu ni muuli ama tuko in good terms na wewe?
Kitu yenye walikuwa wanaongelelea ni
We are in good terms.
We aya, tuko in good terms. Kuna kitu, tuko na biashara tofauti zangu na wewe.
We kitu tu umenisaidia nao ni hii story ya Sheila peke yake. There's nothing else.
Ati mimi nakuomba.
No, like tuseme we ni mtu mzima, unajua kenye unafanya.
Aje.
Unaona? So hakuna watu wasijijazie mambo zao.
Wasijijazie, si ndio?
Wasijiekee mambo zao juu wamesikia.
Wamesikia, Wamesikia Sheila akisema.
Hatujawaambia bado. Sheila amesema na ni mtoto mdogo ajui kenye kinaendelea. Unajua anaweza assume vitu zenye haziko.
Si ni ukweli.
Niambia mimi ni mtoto mdogo.
Unaona? Wewe ni mtoto mdogo.
Mmesikia mimi ni mtoto mdogo afa mnaniambia nataka Kito na mimi ni mtoto mdogo.
Sasa akuacha nikwambia fans wako free to say what they want. Wako free.
Onoma fans. Wachanga waongee.
Wacha tu waseme.
watoke.
Na pia unajua ni hao wanatu advice bado.
Kwanza niko tu na shida na Marimari. Sijui ndo Mary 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 tu wewe.
Mary Mary.
Siku tunapatana.
Na Mutivia nasema mimi ni muhuni.
Kimbia mbio. Huyu ni muhuni. So Muhuni, unajua muhuni ni nini?
Muhuni ni nini?
Ni Kiswahili sanifu ama?
Muhuni ni mtu mwenye anapenda kulialia, kusumbua, yani muhuni.
Mimi ni msumbufu.
Huyo ni muhuni.
Guys, acha niwaambie kitu moja, I'm stubborn. Yes, I know nakuanga very stubborn. Hata mamangu anajua hivyo.
Okay, so tumekuja hapa kwa sababu ya mambo mawili matatu. Tumekuja hapa sababu huyu msichana anaenda shule na mi nimetaka tu atuambie yeye mwenyewe ameamulia hii mambo namna gani, ameyachukulia aje, ama mi mwenyewe ananibeba aje before tuingie live na yeye. Maybe kuna kitu cha kuongea kwa kamera kwa mafans there, uanze mama aongee, alafu mimi nimalizie.
Sasa mafans nawaambia nini ingine?
Na tuende.
Ah, tu ninaweza waambia vitu mingi.
Hata usiambie sasa, usiongee kwa mafans, ongea tu na mimi.
Naongea na wewe number one. Respect na kwa nimekurespect nayo iko another level.
Thank you.
Number one, umekuwa like a big brother to me.
Yes.
Sisema father, hujafika hiyo age, si ndio?
Na mimi bado kijana.
Yes. You've been like a father to me. Umekuwa na father figure in a way that ume make sure sijaenda mbaya. Hapo umeact like a big brother. Ku make sure umeni guide, umeniongelesha nikasikia. Kuna time sikuwa hata kusikiza kitu. But at least ume make nikasikiza. Alafu wasema naanza ku misunderstand. We. Kitu naweza taka kuambia Kito, thank you so much for your support, for your kindness. Enyewe ni msem kind tu sana. You're so kind. And you deserve more. You deserve better. You deserve. Yani mse tu anaweza waseme anaweza acknowledge Kito na kitu ingine big. Manze, this guy deserves something huge.
Yeah.
Mi sina mambo mob.
Ni hiyo tu.
Hata mimi niko na maneno.
Sasa unaenda, uko na maneno?
Naweza kuja kidogo.
Kuja. Sasa unaenda shule kusoma.
Lazima kwanza hii maneno
Obviously lazima ende shule nisome. I need to make it.
So ume accept Becky as your mother.
Director nikae hapo.
Kaa hapo.
Yes.
Hapo.
Sasa
Hakuna siku hata moja nishai. Mimi hata ni hadi wakati nilikuwa na kisirani, ilikuwa tu kisirani ya ujinga. Mimi sijai hata one time ku disrespect Becky ama kumregard as not my mom. Hata wakisema nini, she's still my mom.
Nastaki kusikia jina Becky kwa hiyo mdomo yako tena.
Mom.
Mbona namuita itanga Becky?
Ni wewe umesema niseme Becky.
So unataka mimi nimuite nani?
Ni wewe like ni wewe umeniambia.
Ni hata wewe umuite Mama Sheila.
Ni wewe umeniambia. Yes.
Becky sitaki kuisikia.
Kile mama unakuwa jina cute.
I know, thanks, but hiyo si yenyu hiyo.
So umekubali kuwa na Mama Sheila?
Mimi seti nimekubali. She has always been my mom. She will always be na hakuna kitu ita change.
So you have accepted that.
Yeah, hiyo nisha accept kutoka kitambo tu.
Sheila, nataka tumalizane.
Kai.
Malizana na wewe.
Wewe uliambia watu ati mimi nakuzoea tu.
Sasa leo ni kumalizana tafadhali. Ni kumalizana.
Uliambia watu bahati ati na wewe umenizoea.
Guys, ni ukweli, wacha nijibu mafans. Ni wajibu.
Wajibu.
Iko hivi. Kuna ile time ya kwanza kabisa, time nilikuanga na Liam. Mimi nilikuwa hata kutoka hapo hivyo na niende. Huyu ndo alinifuata, ukweli ama uongo? Kitosi ni ukweli?
Ndio. Lakini alikusaidia ama hakusaidia?
Alinisaidia, lakini tumezoeana.
Na unapotea hadi unafunguka si mchezo.
Aya, yote mingine mkikuja kunitafuta, ni alinibeba hapa.
Usiku kwa mgongo.
Ni alinibeba. Aya, siku ingine ile siku wakati mliniambia sijui mambo mingi hapa hivi, nitaka kwenda. Huyu Tunda anajifanya Kipchoge wenu, Tumezoeana.
Akakufuata tena. Ulipotelea kwa maploti za wenyewe.
Huyu na Madharo.
Sasa kuzoeana. Lakini hatuna
Okay, lakini kumshukuru pia, Kama hangekubeba na hangekushika maybe ungepotea na upotee
Hatuna ubaya. By the way, I respect you so much. Yeah.
Leta nipoze koo.
kabisa. So that's how it is.
Mi ni mtoto mdogo, sina pesa.
So muombane msamaha hapa.
Sasa tunaombana na Mutivia, I'm sorry kwa kukusumbua, lakini tumezoeana. But then amekuwa friend yangu. So far amekuwa a good friend. Hata amekuwa akini advice.
Mpaka siku ya kupima mimba anasema mimba ni yangu.
Itakuwa ni yangu.
So,
Guys, ukweli na Mutivia amekuwa akini advice sana sana behind the cameras. Kuna vitu zingine wawekeangi kwa nini? Namo amekuwa akini advice tu sana na nimekuwa nikimsikiza na he talks sense, by the way.
He talks sense.
He talks a lot of sense.
Unaona, he talks sense.
I respect him.
So I think Namu umemaliza.
Labda Becky.
Becky, maybe kuna kitu, hata si lazima Becky akuwe na kitu. Becky, do you have anything to say tukimalizia?
I have a lot to say.
Okay, speak.
But we will have nyuma ya tent.
Na huu
Naona tunaweza patana bado na hao wawili.
Oh. Okay, iko hivi, Kito.
Acha kwanza nienda hapa nyuma.
I know mwanzilishi wa hii, yani tuseme kuna venye pia nilikuwa nimekuchukulia vibaya juu ya kuingililia maisha yangu na mtoto wangu. Na pia kuna venye pia nilikuwa nimeudhika tena sana juu unajua saa zingine si poa mambo zako pia zikijulikana huko nje, unaona? But kitu yenye ilifanya nijipe moyo, you are very persistent.
Thank you.
Being persistent ni, let's say, uli play both parts. Unaona? As a bad person and as a good person.
As a good person, yeah.
But in yenye naweza support sana ni ulikuwa good after ushajua, yes, ulinikejeli whatever I did, ukanijudge zile actions nilitake, but all in all nikakaa hivi nikaona you are doing this for the good, eh?
Yeah.
For both sides, eh? Na nimeona outcome at least sahii zile mambo zenye nilikuwa zilikuwa nafanya nikuwe bitter back here, hizo miaka zimepita, ulizifanya, yani ulisolve hiyo issue in days, eh? In days, na ni baada nilikuwa imenibeba for many years. Unaona, ni kama ulikuwa umetumwa, let's say ni kama ulikuwa umetumwa, cause pia mimi nikicompare life yangu na yale nimepitia, yale nilikuwa napitia na saa hii, cause ulikuwa naangalia hivi Shilar, najiuliza maswali mingi sana, unaona, itakuwa aje, nitaanza aje, unaona, alafu kupata I was financially unstable, unaona? So like nilikuwa burdened sana na mambo mingi. So ndio unaona na nasema hivyo Shilar akiwa hapa, ndio maana hiyo ukweli yote sikuamua kuambia Shilar, cause nilikuwa na mizigo mingi sana. Kitu yenye nilikuwa nafikiria sana ni venye utakula. Na after that tena Liam akakuja in the picture. So hii ya Shilar kumwambia baba yake sijui mimi si mama yake, that was the last in my list. Unaona, mi what I wanted ni nione to the best for this girl. Na Kito, by the way, umenisaidia sana. Unaona, so mi naomba, mi kama nilikukosea, I know najua pia kuna mahali pia nimekutusi nikakuonea.
Nitusi, Becky.
Mi nakwambia tu pole.
Lakini mi sichukuliangi mambo kama najuanga ni hasira. Una kwa hii kazi yetu you have to learn something that usiwahi beba client kama ati amefanya kitu kimakusudi. Umenielewa? Yaani client akiwa unajua una expect client atakukasirikia, client atakutusi, atakuonea vibaya, atakufurahia. Na kwa hii kazi yetu usiwahi rely on one side. Becky, mimi nakuanga hivi. Sasa tukiongea na wewe hapa na nione tu mimi nakuruka. Umenielewa? Cause hakuna haja nionyeshe tu kwa mafans that nimerely kwa upande wake sababu ati an example. Unajua most of cases watu wanafanyanga kesi ati maybe an example ati mimi nakutaka. So nikuwe upande wako.
Ah, unajua, no, hapo pa watu kutaka, people can misunderstand what they see. Cause unaona, they can misunderstand. Cause unajua Kito, wewe your heart is pure. And a person who has a pure heart, it doesn't matter the action that comes out. And I bring it all. Unaona, ulikuja ukaona this family needs me. Na ukachip in. Unaona? So mwenye anasema unanitaka, it doesn't matter. Unaona, you know the truth at the end of the day, si ndio?
Yeah.
Yes, na pia words slide. Maneno zi slide. Tuseme Shilar anaweza slide. Na pia Shilar ako age ya kutofautisha kenye anasema na reality. Ako, yes. So naweza sema mi yes, tuko pamoja na tuko pamoja hiyo na tuko pamoja, though pia sijui mafikira zako, so mi hapo sitajitetea sana.
Mimi I do respect my clients. Na Becky, mimi siwezi sema ati nakutaka, eti ama niko na hisia zako ama you are my client.
Yes. Na hiyo ni poa pia, heshima pia.
na Respect kwa kazi yako ni kitu ya maana. Nikikuheshimu, uniheshimu, there's a day pia utanisaidia.
Na pia kitu nilikuwa nimeunderstand, though hata mimi kuna venye pia ningekumisunderstand, nifikirie pia unanitaka, inaweza kuwa pia that's the way how you show passion of what you are doing.
Ati venye nilikuwa nakuita nikisema kuja tuongee kando.
Ehe, hivyo ya unaweza misunderstand mtu.
Sasa mafani Kito naye kuita Mama Sheila tuongee kando. Ni nini wana na maji ni hawa mafani wanasikianga.
Yes.
Mimi naongea kuja tuongee kando, lakini mic iko. Wanasikia.
So
So si siri.
Kumaanisha sio siri.
So mafans woye, msijudge Kito. He was just genuine.
Okay. So mimi nataka tuamke hivi. Sisi wote tuamke kidogo. Wewe amka na wewe amka. Amka direct, amsha nini kidogo, so ndio niweze kuwaongelesha kidogo. Mimi nataka tu agree kitu kimoja. Sheila, so umeamua ku accept Becky as your mom.
Yes. Yeah.
Hutawahi mdharau, hutawahi muongelesha vibaya.
Siwezi. Never.
Just tell her a word. Just from your heart. Mwambie tu a word from your heart.
Mom.
Yeah. Hata kama ni kumwomba msamaha, kama anything.
I always call her mom.
Nime expand, mwambie a word kama ni kumwomba msamaha, kama ni kumcongratulate, kama ni kitu utamwambia na kama ni kitu utampromise. It's your time now. Tukimalizia.
Okay. Mom, first and foremost, apologies. Sitaiacha kuku apologize for everything. A lot has happened. For the past one month, a lot has happened. A lot. I'm sorry for being arrogant. I've been arrogant, rude at the same time. Sikuwa nasikiza, like I just wanted to do things my own way. I'm sorry for that. Again, thank you. Thank you, thank you, thank you a million times. I can't say thank you enough. Honestly, I can't say thank you enough. You've been the biggest part of me. You've been a support system. You've been everything to me. You've been a dad, you've been a mom, you've been a sister, you've been a friend. Like you've been all to me. You have never given up on me, not even once. Kunisupport, kunipush, kuniambia Sheila unafaa usome, Sheila this and that. Neglecting your own happiness for me, I never take that for granted, honestly. Thank you for everything. What I can promise you, I'll make you proud.
Yeah, I hope so.
That's a promise.
I hope so. Mimi nangoja tunaona.
I failed once, maybe, but this time round I promise I'll make you proud. I'll never fail you again. Never, not even once. Hata place najua nitaweza fail, nitakuwa na mkaraka very fast. I promise sitawahi kufail.
Haya, nataka nimemaliza? Nataka nimalizane. Uko sure hauta story ya babaka akikutaka, na hata mimi naweza advise one thing. Ukiona kama babako ni damu yako na amefika mahali anataka kukuona, usimnyime hiyo chance ya kukuona, but sisemi uende kwa maisha yake, cause ni bado ni damu yake, si ni kweli? Ile tu kama anataka tu, yani si tu uende, kuna ile meeting unaenda unamuona, ni baba yako, baba yako ni baba yako. Acha nikwambie tu ukweli, baba yako ni baba yako, so si eti hata pia umchukie ama umuongeleshe vibaya, lakini kama tu anataka kukuona, anataka kukusalimia, you can give him a chance ya kukusalimia. Maybe that is kama Becky atasema iko sawa. It's only what I can tell you. Then the other thing, respect this one. Muheshimu. Kukiwa na kitu kidogo mwambie, kukiwa aje mwambie. Ukienda shule hata kama umekosa, najua shule utakejeliwa na wanafunzi wengi. I know very well kama story imefika shule, take it as a norm.
I'm ready for it.
Waambie it's part of my life.
Niko ready for everything.
Yeah, unajua ni ukweli. Najua story iko shule, maybe hata deputy principal wako ako pale, a lot of things will happen and many people, all eyes will be on you. Si ni kweli? All eyes will be on you. So be you, be strong. Kuwa na ile strong heart. Take it as ni kama ilikuwa cinema. Sawa. Mwambie it's my life and niko hivyo and I have learned something through that. Si ni kweli?
Yeah.
Hivyo ndio mimi naweza kuambia. Becky, unaweza mwambia word yenye uko ndani ya roho yako. Tukimalizia.
Mi kile naweza kuambia venye tunaweza rudia vile Kito amesema hapa. Najua sahii utakuwa watu watakudharau, watakurushia maneno, but the first thing ukishakubali, unaona ukubali nilikosea na nikaomba msamaha. Hapo hata uambiwe na mtu aje, itaku affect in any way. Unajua hivyo. Na Sheila pia kitu ingine nataka kuambia hivi. Have focus with your life. Na nitarudia tena. Focus with what you want. You're still young. Sahii unaweza ona uko na muda mrefu sana. But trust me, even me I was there. Unajua hivyo. Nilikuwa hapo na hiyo miaka yako. Na ni mengi nimeyashuhudia. Take the chance now to make a difference. Hivyo to make a difference. Sema nataka life yangu ikuwe hivi. And how do I do it?
Whatever you una, kuna ile instincts inapatanga mtu. Ukijua hii mambo itaenda mrama, don't do it. Ile first instinct inakwambia tu this is wrong. Follow your heart. Naweza kuambia hivyo. Hii dunia, hao wanaume unaona hapa watakuchekesha, yes, lakini wacha kikurambe tu kidogo. Mimi tu I'm your only true love, mama yako, and I will never leave you. Hata kuende aje Shilar, hata naweza kuwa nimeona mashida huko, nimeambiwa stori zako mbaya, but I will never see you differently. Wacha nikwambie, naweza ambiwa Shilar nimemwona sijui na nani, Shilar sijui ameenda hivi, Shilar usiku amefanya nini, but you being my daughter, wazazi sisi we take a lot of stuff in the name of our kids, na sisi tunawachukia. Hakuna siku mimi nakuomba tu usome. Sasa hivi umepata, usijali na Liam. Liam asikupe stress. Just unaona Mungu amekupea chances ngapi? Unaona alitutumia Kito. Sasa hii life yako is going to change. Trust me you. Unaona sasa umejua ukweli. Your life will go very smoothly. Hakuna secrets, hakuna nini, you know what is right, you know when to ask for help. Unaona? Yes, that's all I can say. Hivyo tu mimi nataka tu hivyo.
Tafuata.
Ufuate tu.
I'll be good.
Yeah, just be good. Na pia watch your company. Look, angalia marafiki zako uko nazo. Unajiuliza maswali zingine, vitu zingine saa hii si lazima mimi nikwambie. You are of age ya kujua this is wrong, this is right. Huyu ananiambia twende tukakunywe pombe. Ishi ananipoteza ama ananifanyia nini? Shilar, reason, I'm telling you, hii time yako ni ya kureason. Usifuate wewe, usifuate kenye watu wanasema. Usifuate venye watu wanasema. Follow what you want. And I will support you. Ukiniambia leo mam, mimi nataka nipate A na nataka kwenda hii shule. Mbona nisikupa support? Afadhali tukavunje bank. Manze usome. Yes. Wewe cheza. Wewe cheza. Shilar, huku nje si mchezo. Huku nje si mchezo. Acha nikwambie. Na kwanza kwa mtoto msichana. Usionyeshe how, show this man even a woman can do it. You have potential. Si ati saa zote the role yote ati wanaume ndio wanafaa wainue mama zao. Hapana, hata unaweza nijengea. Si ndio? Yes. Yes, prove them wrong. Hebu kwanza even the fans uoneshe unaweza. You can make it. Nataka next year January ukikuja hapa unakuja na results unawaambia this is what I got. Yes, waoneshe, prove them that I can make things right. Yes, cause God amekupea chances mingi sana and he's a loving God. Juu ungekuwa hapa kama hakupendi. Si wengi wana surviving vitu kaa hizi. Kwanza ukiwa tu kadogo tu hivi hivi, hebu ningeamua nikupeane. Ungekuwa unapeana story gani hivi? Kwa hivyo everything, every chance that come, either negative or positive, inakujanga na reason. Just embrace it and face the challenges with courage. Na ujue yanapitanga mabaya, mazuri. Ukiona mabaya jua mazuri yako kwa njia. That's how they say it. Kito.
Yes. Umemaliza?
Yes. Hiyo jua imekuwa kali sana.
So kama kuna mtu yote tumeudhi, kama kuna mtu yote tumaiudhi ama mimi nimai muudhi during this story, mimi ndasema I'm sorry for that. Reason being, kulikuwa lazima kungekuwa na misukosuko, kungekuwa na mipando na milimo na miteremko. Hey, leo nimekuudhi, kesho sitakuudhi, but I tried my best. By that I really tried cause huwezi jua hapa utakosea. Unaweza ongea kitu kumbe nimekuhurt. Naweza ongea kitu kumbe nimekuhurt. Naweza fanya kitu kumbe nimehurt my fans. But hope umesikia mama yako.
Nimemsikia.
Umesikia kila kitu.
Yeah.
So mimi kitu naweza sema, mimi sina lingine. Becky, I'm sorry kama nilikuudhi, mimi nitakwambia pole. Kama tu kuna mahali nilikuudhi, mimi nitakwambia pole. Na kama pia kuna mahali nilikuudhi, nitakwambia pole. But I think I did something good for you.
You did a lot of good things to me. A lot.
So, okay, sawa. My true fan, my true people, Becky so far hana mtu wa kusimama na yeye kando. There is a show called Podcast. Ndio nimeintroduce Becky. Hebu tukupeane watu mafunzo. Let's start giving people mafunzo, education kwa hiyo channel ndogo. Nimekuchukua kwa muda fulani, tutakuwa tunafanya kazi na wewe kidogo kidogo, ile masiku uko free, unakuja tunapeana mafunzo, tunaongea mambo ya familia kidogo, mambo ya marriage yenye watu wanaweza kaa,
Changamoto za hii rika ndogo ndogo.
Ndogo, kazi you have been a role model. Tunasemanga if you be a role model unakuwa our brand ambassador. That is how it will be. So nimekuchukua kama brand ambassador wetu wa kuweza kukuja kufunza watu kwa hii channel, kuweza kuwaonyesha, na mostly itakuwa zinawekwa kwa channel ndogo inajiita Kito Smart KE TV Official. So kama unataka kuona Becky sana, Subscribe kwa hiyo Kito Smart KE TV official, atakuanga na mafunzo pale educative, kueducate watu, kwa sababu nimeona ni mtu ako na roho mzuri na mtu ako poa, so sitaka pia kumwachilia, ndasimama naye kidogo tuweze kusaidiana. Hata kama Shilar pia, kama utakuwa na kitu kidogo ya kuongelesha ukitoka shule, will be coming, we do something small, we put there, watu wanaona kenye umepitia, si ni ukweli?
Sure.
So mimi nimesema thank you. Kama kuna mahali nimeudhi mtu nitasema pole, but mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. It depends with the time you are, the country you are in. If you are America wapi, mimi nitakwambia good night, good morning, good afternoon, good evening. Hiyo good yote whichever time you are watching or whichever time the country you are. Mimi nimesema Bora iko na good.
good.
Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.